Mtendaji wa ile bid'a au mtendaji wa ile ibada, hapa ndipo anapotakiwa patizamwe. Huyu mtendaji anafanya katika hali gani? Je, anafanya katika hali ya kujua kwamba analolifanya ni bid'a na ni ukafiri, au anafanya kwa kuwa aliwakuta babu zake wanafanya hivyo? Kabla hujamhukumu ukafiri, kwanza ujue hali yake. Ndo anachosema shekhe hapa, wa fi kulli hal, na vyovyote iwavyo, katika hali yoyote itakavyokuwa, falfi'lu nafsuhu kufrun, kitendo chenyewe anachokifanya ni ukafiri, shirkun akbar, tena ni shirki kubwa. Lakin sahibuhu, lakini yule mtendaji wa ile bid'a, ule mfanyaji wa ile bid'a, huwa mahallu nadhar, ndipo pahala panapotaka kupatizamwe. Hal yakfur au yukaffaru am yuqalu amruhu ila Allah, je, atakufurishwa au atakufuru au ataambiwa amruhu ila Allahi, jambo lake hili liko kwa Allah, tunamwachia Allah. Kad yakunu min ahli alfitrati, huenda akawa huyu ni katika wale watu wa fitra, watu ambao hawajafikiwa na taarifa ya Uislamu mathalan, au hajafikiwa na taarifa ya hicho anachokifanya, pengine hajafikiwa na ujumbe ya kuwa bwana kuabudu makaburi haifai, pengine kuabudia masanamu haifai, elimu hiyo haijawafikia. Ndio juzi kwa tunazungumza tukajaribu kutoa mfano katika wale jamaa ambao wameenda kufanya bid'a kule Umasaini. Tulitoa mfano kule Umasaini, wameenda Umasaini kwenda kufanya da'wa. Kufika kule Wamasai wakasilimu wengi sana, alafu akapewa mmoja ajieleze. Katika kujieleza akaeleza akasema, sisi sio kwamba hatutaki Uislamu, nyinyi hamjaja kutufikishia huu Uislamu, nyinyi hamjaja kwetu. Kwa maana wanathibitisha nini? Wanathibitisha kwamba kuna baadhi ya watu huu ulimwengu tuliokuwa nao bado hawajafikiwa na taarifa hiyo. Sisi tumefahamiana. Sasa utamuingizaje huyu mathalan, utamuingizaje huyu kwenye ukafiri wa moja kwa moja bila kujua hali yake? Pamoja na kwamba kitendo anachokifanya ni ukafiri tosha, wala hakuna wasiwasi juu ya hilo, cha kuabudu asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah, au kumuomba asiyekuwa Allah. Lakini sasa usimtie kwenye ukafiri moja kwa moja wakati ile hali haijafikiwa na ile hali ya kufikiwa. Ndio hapa Sheikh anasema lakin sahibuhu huwa mahallu nadhar, lakini mfanyaji wa ile shirki au mfanyaji wa ile kufuru mwenyewe yule ndo pahala panahitajika kutazamwa. Hal yakfur am yuqal, je anakufuru au yukaffaru, au anakufurishwa, ama ataambiwa amruhu ila Allahi, jambo lake tunamwachia Allah. Kad yakunu min ahli alfitra, huenda akawa ni katika wale watu ambao hawajafikiwa na taarifa ya Uislamu au taarifa ya hicho anachokifanya. Li'annahu ma buyina lahu al-amru, kwa sababu hajabainishiwa jambo, fayakunu hukmuhu hukmu ahli alfitrat, kwa hiyo itakuwa hukumu yake ni sawa na wale watu wa fitrat, yani wale watu ambao hawakufikiwa na ujumbe. Na hapa anakusudia ahlul fitr ni wepi? Unajua ni wale ambao mathalan baada ya Nabii Isa pakapita miaka mingi hapa mpaka kuja nani? Muhammad alayhi salatu wasalam. Hichi kitambo hichi hapa kuna baadhi ya watu wengi sana hawajafikiwa na nini? Na ujumbe. Wengine wamekufa katika hali walizokuwa nazo, na wengine ndio bado pengine tujalie wako hai katika mazingira hayo. Sasa huenda katika huyo unataka kumkufurisha, kumtia katika bid'a mathalan, ni katika hao ahlul fitra ambao hawakufikiwa na nini? Na ujumbe. Ndo pointi ambayo Sheikh anakusudia, anasema kwamba li'annahu ma buyina lahu al-amru, kwa sababu hajabainishiwa jambo, fayakunu hukmuhu hukmu ahli al-fitrat, ikawa hukumu yake ni sawa na ile watu wa fitra, watu wa kipindi fulani ambacho hawakufikiwa na.